Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu hii ya Ngome ya Elimu, karibuni tena leo katika darsa yetu ya sita katika suna za swala. Na leo katika kipindi chetu hichi au darsa yetu hii tutazungumzia suna za kuitikia amina au suna zilizomo katika kule kuitikia amina, at-aminu wa sunanu. Kwa hiyo tukianza moja kwa moja katika suna za kuitikia amina, anasema suna ya kwanza kaunuhu ala wazni habil au wazni sabil. Maana yake vipi? Kwamba unapoitikia ile amina kuna wazni zake za kuitikia ile amina. Kwa hiyo tunaposema wazni habil, bimaana tunasema amin, ndio wazni habil, bimaana amin, upo wazni huo katika kuitikia amina. Lakini vile vile kuna wazni wa sabil, ambapo hapa utaitikia amin, ndio wazni wa sabil. Kwa hiyo tujitahidi katika nyuzani hizi mbili, moja wapo iwe unaitikia. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa suna katika kule kuitikia amina. Lakini jambo jingine katika suna za kuitikia amina, anasema kaunuhu muttasila bisakta, yani ile kuitikia kwako amina kuwe kumeambatana na kile kinyamazo. Maanake umesema ghairil maghdubi alaihim waladhdallin amin. Kwa hiyo hapo utakuwa umepata kuunganisha baina ya ile fatha mwisho pamoja na kuitikia amina kuwe kuna ambatana. Baada ya kile kinyamazo basi unaitikia amina. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa suna katika suna za kuitikia amina. Na vile vile walmadu ala ya, kuitia mada ile ya amin au amin, ile mada ipate ya. Kwa hiyo tujitahidi vile vile kuhakikisha tunafanya hivyo. Na vile vile katika suna za kuitikia amina, kaunuhu sirrin fi sirriya wa rafu sauti fi jahariya. Anatuambia vile vile katika suna za kuitikia amina tuisome kwa siri katika zile sehemu za siri. Manake swala za siri ambazo hatudhihirishi sauti, basi na kule kuitikia amina kwenyewe vile vile tusikudhihirishe, tusome kwa siri, lakini tunyanyue sauti katika zile sehemu ambazo tunadhihirisha. Tunyanyue sauti zaidi ya ile sauti ya kile kisomo. Kwa hiyo tarfa sauti fil jahariya, tunyanyue sauti katika zile swala ambazo tunadhihirisha kuitikia ile amina. Vile vile jambo jingine ambalo tumeligusia hapo kidogo, kaunuhu fauka jahari alqiraa, kwamba ile sunna ya kuitikia amina iwe ni zaidi ya kule kudhihirisha kwako kile kisomo. Kwa hiyo mtu ahakikishe anafanya hivyo. Watadabburi fi maanahu, na vile vile kuzingatia maana kwamba wewe umesema neno amin, wewe unazingatia maana ya hilo neno kwamba amina, kwamba Mwenyezi Mungu atutakabalie kile ambacho tumekisoma pale au tumekiomba pale katika ile Suratul Fatiha.
Kwa hiyo tujitahidi vile vile kujitahidi kuzingatia maana kile ambacho tunakisoma, sawa sawa ni Suratul Fatiha au ni kisomo chengine au ni hii taamin. Wa an yakuna mujawwada, vile vile miongoni mwa suna zake inatakiwa uisome kwa vizuri, uisome kwa vizuri kama tulivyosema kwamba hii ina wazni zake. Kuna wazni unasema amin na kuna wazni unasema amin. Kwa hiyo kuna nyazani mbili. Kwa hiyo tuisome vizuri katika hali ambayo inatakiwa kisheria. Wa an yakuna bila takalluf, vile vile katika kuitikia kule amina basi kusiwe ni kwa njia ya takalluf, kama kwamba umelazimishwa. Tushazungumza katika darasa lililopita kwamba unaingia katika swala kwa khushui, kwa unyenyekevu na upole na utulivu wa nafsi. Kwa hiyo usiingie kama kwamba unalazimishwa kufanya ile ibada hali ya kuwa ni wajibu wako. Kwa hiyo utekeleze kwa moyo mkunjufu kabisa, isiwe kama kwamba unalazimishwa. Vile vile katika suna yake nyingine, an yakuna bihusni lahja, kama tulivyotangulia kusema katika Suratul Fatiha tuisome kwa lahja zilizokuwa mzuri, basi na kule kuitikia tusiitikie kwa vilugha vyetu, tuitikie kwa lahja zilizokuwa mzuri ambazo zinakubalika, ambayo ukisema yale maana yatatoka vizuri, lile neno litatamkika vizuri na maana itakuwa mzuri. Kwa maana ukisoma vibaya unaweza ukabadilisha maana. Kwa hiyo tujitahidi kusoma kwa lahja zilizokuwa nzuri. Na vile vile wataaminu nafsahu, ile nafsi yake iwe anaiaminisha katika kule kuitikia ile amina, kwamba iwe inampitikia ndani ya nafsi yake kwamba kweli anaitikia hiyo dua. Kwa hiyo inshallah tujitahidi kuyazingatia haya ambayo tumeambizana leo. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah wepesi katika kuyapokea haya na kuyafanyia kazi inshallah. Kwa hiyo tujitahidi kwa hilo, na inshallah darsa hizi ni endelevu, tutajitahidi Mungu atakapotuafikisha tuwe tunafahamishana kidogo kidogo, kama ambavyo tumejaliwa, basi hicho hicho tutakuwa tunapeana. Kwa hiyo wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.